Yes, ni siku nyingine mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, nikukaribishe popote pale unapotufuatilia. Hili ni Dimba la Michezo ambalo tunakupa updates zote za michezo iliyokwisha kuchezwa na ambayo itachezwa siku za hivi karibuni, na siko peke yangu studio, niko na mchambuzi wetu ambaye tumekuwa naye kila siku, Martin Mwakiposa. Kaka, habari?
Salama za kwako?
Ah, salama. Hali ya kimichezo inasemaje?
Iko shwari tu.
Okay, asante. Leo tuna mambo mengi sana ya kuzungumzia ukizingatia katika dakika 45 leo kuna mechi dhidi ya Singida Big Star na JKT, lakini kesho kuna mechi za kukata na shoka ambapo Yanga atashuka dimbani kupigania tena nafasi ya kwanza kukaa kileleni atakapocheza na KMC, lakini pia Azam atakutana na Mashujaa, lakini pia kwenye pointi tatu tutaangalia mchezo wa jana ambao Liverpool walishindwa kabisa kupambana na Everton na wakatoana sare ya 2-2, na mchambuzi wetu hapa alituambia kwamba kitaweza kuwa ni kinyang'anyiro kigumu sana kwa Liverpool kuendelea ku maintain ushindi wake. Lakini pia tutaangalia mechi ambayo itachezwa kesho kati ya Brighton na Chelsea, tukizingatia Chelsea ametoka kupoteza kwa Brighton huyo huyo, lakini ilikuwa ni kwenye FA. Langu jina ni Victor Livingstone, lakini usisahau tumepewa nguvu na Maskani Safi ambao wao wanakupa vinywaji vyote baridi na moto, na ukihitaji kuona mpira na kutulia na washikaji zako unakuja sehemu inaitwa Maskani Safi, inapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Twende moja kwa moja kwenye jambo la msingi ambalo ndio linatufanya tuwe hapa na Martin Mwakiposa.
Naam.
Kabla tujaanza kuangalia wakubwa sasa hawa ambao wanatikisa kwenye ligi yetu leo, kuna mechi kati ya JKT Tanzania na Singida Black Star. Ukiangalia wote wawili wametoka kuwa na matokeo ambayo sio mazuri au ya kuridhisha. JKT Tanzania ametoka kupata sare dhidi ya Yanga akiwa nyumbani kwake, lakini Singida Black Star ametoka kupoteza mchezo. Unaionaje hii mechi siku ya leo?
JKT Tanzania na Singida Black Star ni mechi ambayo ukiweka kwenye makaratasi bado unawapa nafasi Singida Black Star kwa sababu ya ubora waliokuwa nao na aina ya wachezaji waliokuwa nao, na ukitizama JKT Tanzania msimu huu wamekuwa hawana matokeo mazuri chini ya mwalimu wao Ahmed Ally. Ukitizama mchezo wao wa mwisho dhidi ya Young African kabla ya kupata ile suluhu waliweza kupoteza michezo miwili nyuma, na ndio maana walicheza katika uwanja wao wa nyumbani wa Meja Isamuhyo, ulioona kwamba wakihitaji matokeo zaidi kuelekea katika ule mchezo. Na wenyewe Singida Black Star wanaenda kupoteza katika mchezo wao mwingine waliocheza dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC hapo Mwenge. Ukizungumza in general bado unaweza kuwapa nafasi. Nilivyokuwa najaribu kueleza hapo awali, JKT Tanzania wanabadilika kutokana na aina mpinzani wanakwenda kucheza nao.
Aina Mpinzani wanakutana.
Waliocheza na Young African waliingia wakiwaheshimu Young African, wakijua kabisa kama itatokea wanataka kupishana na Young African, maana yake kuna gharika kubwa pengine wanataka kukutana nao. Ndio maana kocha wao Mohamed Ahmed Ally alichokifanya ni kwenda kuwaheshimu Yanga, akatengeneza low block ambayo ilikuwa inawasumbua Young African kuweza kuwafikia kiharaka kwa timu yao, na ndio maana ukijaribu kuangalia wao walikuwa washambulii kwa namba kubwa wakati wanaenda kuwashambulia Young African, walichokuwa wanajaribu ni kuwavizia kwenye counter attack. Hiyo yote ni kuweza kujua anacheza na timu ya aina gani. Kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars, ni timu nzuri, inashika nafasi ya nne kwenye msimamo.
Msimamo,
yes. Hii inakuonyesha kabisa kwamba wako tofauti na JKT Tanzania, lakini angalia quality ya wachezaji wa Singida Black Stars, huwezi kuifananisha na ya Yanga. Kwa hiyo mwalimu Ahmed Ally ninachokiona kuelekea katika mchezo wa leo atakwenda kucheza, kutakuwa na ulinzi lakini sio mkubwa kama leo katika mchezo dhidi ya Young African. Akiamini
Ina maana kwa tafsiri yako, samahani, kumradhi, umesema approach za mechi huwa zinakuwa tofauti. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema kwamba JKT Tanzania ilikamia Young Africans.
Sio kuikamia kwa sababu hata Ulaya hiyo scenario zinatokea. Kuna mchezo zidi, ulikuwa Arsenal dhidi ya Manchester City. Arsenal walikubali kuwaheshimu Manchester City kama mnakumbuka, Manchester City anasawazisha goli dakika za jioni kabisa. Si kwamba Arsenal walikuwa wanashindwa kupishana na Manchester City, ila kuna namna ni lazima umkubali yule unacheza naye amekuzidi katika daraja kubwa sana. The same kwa JKT Tanzania, alijua kabisa anacheza na Young African ambayo ukiitizama kwenye namba wamezidiwa katika kila eneo, umeelewa?
Yes.
Kwa mfano nitakuwa mfano rahisi, tarehe 29 ya mwezi Disemba mpaka kufikia mchezo wa JKT Tanzania na Yanga. Yanga alicheza mechi mbili tu bila kufunga magoli.
Sijui unaelewa? Ni mechi mbili tu toka tarehe 29 Disemba mpaka siku anakutana JKT Tanzania. Maana yake Yanga na kikosi bora kumzidi JKT Tanzania. Hapa katikati alikuwa na wachezaji wazuri wenye uwezo ambao ukipata nafasi wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo ukilinganisha Singida Black Stars na JKT Tanzania, of course Singida Black Stars wana wachezaji wazuri, nimesema kina Steven Rupia na wengineo waliko ndani ya kikosi, lakini ile quality ya kwenda kuamua game kama zinavyoamua Simba na Yanga kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo mwalimu Ahmed Ally anaweza akaingia kwenye mchezo huo akiamini kwamba ana uwezo wa kupata goli na inawezekana ikamfanya yeye aendelee kuwa katika sehemu salama endapo atapata matokeo.
Ina maana kwa msimamo huu tunaweza tukasema kwa tafsiri nyingine kwamba Singida Big Star anaweza akaendelea kumaintain kuwa top 4 na kuendelea.
Of course, yes. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshaonesha na ni timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu bado namuona ni mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuendelea kucompete katika nafasi ya nne.
Yes, mechi hiyo itapigwa leo mida ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tutaenda kuitazama na baada ya hapo tutarudi hapa hapa kusikiliza au kutazama tena mwalimu au mchambuzi Martin Mwakiposa na viatu vyake atakuwa na kipi cha kusema. Lakini siku ya kesho kutakuwa na mechi pia kati ya Young Africans wanakaribishwa na Kinondoni KMC, Kinondoni Municipal Council, si ndio?
Yeah.
Mechi hii inakuja baada ya KMC ametoka kupata ushindi, lakini pia Young Africans ametoka kupata kutokufungana alipocheza na JKT Tanzania. Unaona itakuwa ni mechi ya aina gani?
Ukiweka kwenye makaratasi unampa Yanga kwa sababu michezo 18 ana goli 42, tofauti ya Simba na yeye 47 kwa 46. Ukiangalia safu ya ushambuliaji, Clement Mzize unamzungumzia Yes, Pacome Zouzoua, utazungumzia Dube, mmoja ya goli 9, mmoja ya goli 8, mmoja ya goli 7.
Top scorer mpaka sasa. Goli 7.
Hii namba inatosha kukwambia Yanga ni timu aina gani. Lakini haitoshi. Yanga toka walivyocheza tarehe 29 Disemba mpaka kufikia mchezo wa JKT Tanzania ni mechi mbili tu ambazo Yanga alimaliza dakika 90 bila kupata goli. Ilikuwa mchezo dhidi ya MC Alger na mchezo Wa kimataifa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Ambao ulikuwa ni wa kimataifa.
Kwa hiyo unajaribu kupiga hesabu kutoka tarehe 29 mpaka leo mwezi wa pili tunaozungumza tarehe 13, Yanga ni mechi mbili hajapata magoli. Tafsiri yake Yanga katika kila mchezo anaweza kugarantii kufunga kuanzia goli mbili na kuendelea. Kwa hiyo KMC anaenda kukutana na timu ambayo hata ukiangalia rekodi yake anapokutana na KMC na Young African, bado KMC anazidi kupata wakati mgumu kupata matokeo dhidi ya Young African. Ninachoweza kusema ushindi wa KMC dhidi ya Singida Black Stars kwao inawezekana ikawa motisha kuelekea katika huo mchezo unaofuata, kwa sababu ukimwangalia KMC katika michezo 18 ana pointi 22 kama niko sawa sawa, wakati yeye ana pointi 22. Mtazame Young African ana pointi 46 wakati Simba ana pointi 47. Wote na michezo 18. Ukiangalia hata namba za ufungaji, KMC wana namba chache sana katika eneo la ufungaji, wakati Young African wana namba kubwa katika eneo la ufungaji. Lakini hata ukiangalia ukichukua Disemba mpaka hii Februari, kuna maeneo ambayo unaona kabisa wanaruhusu magoli na wanapoteza michezo. Ni tofauti na Young African ambayo nimejaribu kukuzungumza kutoka tarehe 29 mpaka kufikia leo, katika michezo yote aliyocheza ni mechi mbili tu ambazo kupata goli. Nimesema dhidi ya MC Alger na JKT Tanzania.
JKT, yeah.
Unajiuliza kwa KMC toka hapo tarehe 29 mpaka leo aliweza kufanya kama Yanga? Jibu ni hapana. Tafsiri yake anaenda kukutana na mechi ngumu, anaenda kukutana na pressure kubwa kutoka kwa wachezaji wa Yanga plus benchi la ufundi plus washabiki. Kwa nini? Kwa sababu anajua Young African endapo atapoteza huu mchezo kwake anaanza kujitoa taratibu kwenye mbio za ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo ili aweze kumaintain na kuonesha matumaini kwamba bado anawezekana akaendelea ku compete katika mbio za ubingwa, ni lazima apate matokeo. Sasa ndio hapo tunakuja kusema kwamba ile gemu inaweza ikawa ngumu kwa KMC kwa sababu ya pressure ambayo atakutana nayo kwa Young African, wakiamini kwamba endapo atapoteza mchezo huo, maana yake gap linazidi kuwa kubwa dhidi ya Simba.
Young Africans ana mwalimu mpya. Ndani ya msimu huu tumeona mabadiliko ya walimu watatu, ukimjumlisha na yule wa kwanza Miguel Gamondi, unakuwa ni kama walimu wanne sasa.
Hajapata muda wa kufanya mazoezi na timu.
Mazoezi amepata.
Amecheza mechi moja tu. Hajapata muda sahihi wa kusema kwamba ataijua timu vizuri, na katika muda aliocheza imetokea sare moja ambayo ni ya JKT versus Young Africans. Unahisi ataingia na mfumo gani tofauti kwenda kwenye mechi inayofuata dhidi yake na KMC?
Kwanza sitaki kuamini katika mchezo ule la mwalimu wa Young African ndo aliweza kupanga kile kikosi binafsi, kwa sababu muda aliochukua timu na muda aliofanya nao mazoezi ni muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mkurugenzi wa ufundi wa Young African Molin, kocha wa zamani wa KMC, naweza kusema 70% kikosi alikipanga yeye, kwa sababu yeye mwalimu huyu mpya hakuweza kupata nafasi ya kukiangalia kikosi. Lakini swala jingine ambalo umejaribu kuniuliza, najaribu kutizama Yanga ambayo toka mwalimu amekaa na timu mpaka kufikia kuelekea katika mchezo wa kesho, bado sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa maana ya upangaji wa kikosi. Atategemea sana backup kutoka kwenye benchi la ufundi ambapo wao walikuwepo kwa muda mrefu na timu. Yeye atakuwa mwalimu, lakini kuna namna vile ambavyo atachukua mawazo mengine kutoka kwa Walter Hassan ambaye ni meneja wa timu na mkurugenzi yule, kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuchanga kata zao ili kuendelea kupata matokeo. Of course, kilichotokea katika ule mchezo, hata Nasri Nabi naye mchezo wake wa kwanza kama mnakumbuka aliweza kupata sare, lakini baada ya mechi inayofuata Nasri Nabi alipata kupata matokeo na watu wakamuimba katika ile engo ya ukubwa aliyofanya. Nasri Nabi anaondoka Young Africans, hakuna ambaye alitamani, kwa sababu alitengeneza Yanga yenye ubora, Yanga yenye uwezo mkubwa sana, na tukashuhudia Yanga akicheza fainali ya shirikisho katika mchezo katika fainali hizo mbili, maana sisi Afrika tuna fainali mbili, home and away. Game ya kwanza ambayo Yanga alicheza nyumbani alipoteza, akafungwa goli 2-1. Nakumbuka goli la Fiston Kalala, yeye ndo aliweza kufunga taifa. Wanakwenda away, kocha Nabi waweze kupata matokeo. Shaban Juma Soda Biemba anapiga penati mapema sana na kuweza kufanya Yanga kuongoza mpaka dakika 90. Kwa hiyo kwa matokeo aliyopata mwalimu katika mchezo wa kwanza haiwezi kumuondoa katika ule ubora aliokuwa nao, hauwezi kumuondoa kwenye daraja alichokuwa nao eti kwa sababu ya mchezo wa kwanza kupata suluhu. Bado nina imani mwalimu ni mwalimu mzuri, ana uwezo mkubwa. Hata kutizama profile yake, kama nitakuwa niko sawa sawa, 2015 2016 ametoka kuchukua ubingwa wa CAF Champions League alikotoka. Kwa hiyo unaweza kuona CV yake sio mbaya, sio mwalimu mbaya kabisa, lakini katika mchezo wa kwanza hiyo inatokea, huwa inatokea kwa sababu ya ile ugeni ambao anakutana naye, na ndio maana ulivyoniuliza nikakwambia sitaki kuamini kocha wa Yanga, kocha huyu mpya ndio alipanga kikosi kuelekea katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Tunatamani tuijue first 11 yako ambayo unahisi ikicheza na Young Africans dhidi ya KMC inaweza ikaleta matokeo makubwa. Wewe unahisi first 11 yako ni ipi?
Sioni mabadiliko makubwa, sioni mabadiliko makubwa kwa maana ya uzuri mpira mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Golini atakuwa Djigui Diarra kama kawaida. Kushoto atacheza yule Mkongo huyu ana beki wao kushoto wa Mkongo. Kulia anaanza kucheza Mwenda. 4 na 5 Dickson Job pamoja na Baka. Eneo la katikati Mudathir Yahya pamoja na Lydia Ucho. Wale watatu wa juu hapa ndo kumekuwa na changamoto kwa sababu bado hatujajua mwalimu ataondoka na watu gani, lakini mara nyingi katika watu watatu wa juu anakuwa Pacome, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize na Prince Dube. Hawa ndio watu watatu ambao wanaanza. Yule beki wa kushoto anaitwa Boka, nimemkumbuka.
Boka, yeah.
Yes. Kushoto
Maxi Mpia Nzengeli ameshapona na amesha kuwa kwenye fomu nzuri. Bado unaona ataendelea kulikalia bench?
Inategemea katika uwanja wa mazoezi anatoa nini, kwa sababu ili uweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza inategemea kwenye uwanja wa mazoezi unamshawishi nini mwalimu. Kama huwezi kumshawishi, sio rahisi kukupa nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Ili uweze kuingia katika kikosi cha kwanza kwenye uwanja wa mazoezi unamwambia nini mwalimu? Max ni mchezaji mzuri na alipata injury ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo inawezekana mwalimu wanampa nafasi ya kulikava taratibu taratibu ili aweze kurejea katika ule ubora, na ndio maana kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania tulimuona yeye, Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wakitokea benchi na kuweza kuingia ndani ya kikosi. Kwa hiyo ni kawaida kwa timu au kwa mchezaji kupitia katika scenario kama hizo. Inategemea na approach ya mwalimu Kuelekea katika ule mchezo. Hii huwa inatokeaga sana. Mwalimu anaangalia silaha alizokuwa nazo na mpinzani anaenda kukutana naye, na ndo mwisho wa siku anaamua sasa kwamba bwana Victor Mwakiposa, producer Ayubu, vaeni viatu na tukacheze, kwa sababu kashaona yule mpinzani anakutana naye ni wa aina gani. Na ndio maana mfano mechi ya JKT Tanzania watu walicomplain sana. Mwalimu alianza na Pacome, alianza na Chama na Mzize pamoja na Dube. Mwalimu aliona hawa ndio kucheza low block, na kucheza low block kama huna mtu wa kuweza kukaa na mali na kwenda kuifungua low block utachelewa. Ndio maana unaweza kuona kuna namna ambavyo Chama alikuwa katika kiwango kizuri sana, alipola mipira, alitengeneza nafasi. Yawezekana kama ile siku Clement Mzize pamoja na Dube angeamka vizuri, story singekuwa hivi ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo mwalimu anategemea nini anachokitaji kuelekea katika mchezo huo na aina mpinzani anayekutana naye.
Kumekuwa na maneno mtaani sasa, kabla hatujakwenda kumaliza, kumekuwa na maneno mtaani, washabiki wengi wanatamani kumuona Chama akianza kwenye kikosi cha kwanza na sio kutokea sabu kama ambavyo anatokea hivi sasa. Wewe unahisi hakuna mchango wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha kwanza?
Ukitizama kwa msimu huu bado Chama hajatoa mchango mkubwa. Hajatoa mchango mkubwa kwa maana ya ukisema ukigawa kwenye mahesabu ya kawaida unaweza kumpa 40 kwa 60. Umeelewa? Ndio maana leo hii Yanga huwezi kuona anapiga kelele sana kuhusiana na Clatous Chama ndani ya kikosi chao kuanza, kwa sababu hajaonesha kwa uwezo mkubwa ule ambao wengi walimzoea akiwa katika klabu ya Simba. Chama wa Simba na Chama wa Yanga ni watu wawili tofauti. Of course Chama wa Yanga amebadilika, amekuwa anakimbia, ana pesi juu, amekuwa na vitu vingi sana, lakini haitoshi kuwashawishi viongozi au benchi la ufundi kuanza ndani ya kikosi cha Young African, kwa sababu ukiangalia hawa wachezaji wanaopata nafasi ya kwanza, tuzungumze wale watu watatu wa juu. Kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Mzize, kuna Dube.
Prince Dube.
Dube tunazungumza anacheza namba 9 kama sio namba 10. Umeelewa? Je, kati ya Pacome na Aziz Ki nani aanzie nje? Ukiangalia msimu uliopita Aziz Ki ndo alikuwa top score. Umeelewa? Ukiangalia msimu kadhaa nyuma uliopita huyu Pacome ni mchezaji ambaye alifanya makubwa sana Young African. Kwa hiyo unaweza kuwaona hawa watu namba alizokuwa nazo Clatous Chama wakati yuko Simba zilikuwa zinambeba kuanza, the same kwa Young African. Wachezaji waliokuwepo msimu uliopita zile namba zinawabeba kuendelea kuanza ndani ya kikosi cha Young African.
Africans.
Amekuwa hana mchango mkubwa sana Clatous Chama, lakini hiyo haimuondoi kwa Chama ni mchezaji hatari, haiwezi kumuondoa kwa Chama ni mchezaji bora, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya CAF ni miongoni mwa wachezaji wenye magoli mengi, ni miongoni mwa wachezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana, lakini haitoshi. Tumeona akifanya makubwa msimu kadhaa alivyokuwa na Simba, yeye ndo aliamua baadhi ya mechi muhimu Simba kwenda kucheza katika hatua ya robo finali. Sasa yule alikuwa Chama ambaye yuko kwenye ubora wake, ambaye mwalimu yoyote aliyekuwa anakuja Simba ingekuwa ngumu kumweka Chama benchi, kwa sababu ukiangalia kwenye uwanja wa mazoezi anachokupa ni lazima useme huyu mchezaji anatakiwa aanze na kikosi cha kwanza.
Sawa, sasa kwa haraka haraka hiyo ilikuwa ni mechi ambayo itachezwa kesho tarehe 14, lakini kuna mechi ambazo tunaweza tukazipitia haraka haraka ambazo zitachezwa tarehe 15. Simba dhidi ya Namungo. Simba atakuwa anamkaribisha Namungo na Azam atacheza na Mashujaa pia atamkaribisha nyumbani. Tukianzia na mechi ya Simba dhidi ya Namungo, kwa haraka haraka unaona itakuwa ni mechi ya aina gani?
Bahati mbaya Simba amekuwa hana matokeo mazuri sana anapocheza Namungo. Lakini ni Simba ambaye amebadilika kwa msimu chini ya Mwalimu Fadlu. Ukiwatizama Simba mchezo wake kadhaa, michezo 7 akiwa katika uwanja wa KMC, amepoteza mchezo mmoja tunafikiri, ana sare moja, amefungwa mechi moja, lakini ana magoli zaidi ya 42 kama niko sawa sawa kwenye ligi ya kufunga.
kwenye ligi,
Kwa hiyo hiyo inatosha kukwambia Simba ni timu aina gani. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, ukiangalia performance ya Simba kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kubadilika. Ukiangalia katika mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani unakuta ni Simba yule yule anayefanya vizuri nje na ndani. Kwa hiyo hiyo ni eneo la pili. Performance ya Simba kadri siku zinavyozidi kwenda juu inazidi kuwa bora. Lakini ukizungumza katika engo ya wachezaji, hapa ndio kidogo mimi naweza nikawa tofauti. Mwalimu wa Simba amekuwa hana first 11. Kwa mtazamo wangu, mwalimu wa Simba Yes, anazungusha kile kikosi.
Anafanya rotation sana.
Ndio maana leo unaweza kumuona Chasambi anaanza, Unaweza kushangaa leo sijui Kagoma anaanza, unaweza kushangaa game nyingine Mzamiru anaanza. Mwalimu amekuwa hana first 11, na hii ndio imekuwa changamoto hata kwa washabiki wa Simba kuweza kuona kwamba Simba first 11 yake ni ipi ambayo hata ikitokea mechi unaweza kujua huyu na huyu anaweza kuanza. Hiyo ndio changamoto tu ya Simba, lakini ukija issue ya ufungaji bado amekuwa na namba nzuri sana, especially anapokuwa katika uwanja wake nyumbani wa KMC. Namungo wanajitafuta kwa maana bado wenyewe hawajawa katika ule ubora ambao walikuwa nao. Unamzungumzia Pep Guardiola, kocha wa zamani wa Simba Yes, kocha wa zamani wa Simba, Coastal Union na baadhi ya vilabu vingine.
Juma Ramadhani Mgunda.
Huyu ni mwalimu ambaye ameishi kwenye ligi muda mrefu sana, ameenda kuchukua Namungo ambayo kiukweli ni bado kama anajitafuta na yenyewe Yes, haijawa ile Namungo ambayo wengi waliitegemea.
Kuna mazingira magumu sana.
Kwa hiyo ukiweka kwenye mizania au kuweka kwenye makaratasi basi unaweza kumpa Simba aweze kupata huo ushindi. Lakini umezungumzia game ya Mashujaa dhidi ya Azam.
Azam, yeah.
Yes, Azam sielewi wanataka nini, sielewi wanataka nini kwa sababu Sielewi kwa sababu yani ukizungumzia timu ambazo zimekamilika, Azam kwa Tanzania ndio timu namba 1.
Kwa nini unasema uelewa?
Azam wana kila kitu. Azam wana viwanja vizuri. Azam wana benchi zuri. Azam wana wachezaji wazuri. Kinachonisikitisha, kwa nini wamekuwa hawana mwendelezo wa kupata matokeo? Hiyo ndio changamoto kubwa. Unaweza kuona msimu wa kwanza wanaweza wakapambana wakapambana wakapambana, ukasema yes, Azam sasa ameingia katika kinyang'anyiro. At the end of the day anakuja second round, utegemea anaokutana nayo. Na ndio maana tunaweza kuona mchezo kama wa Pamba isingekuwa maamuzi ya muamuzi, inawezekana ile game alikuwa kashakufa goli 2. Umeelewa? Lakini kuna some zilitokea katika ule mchezo na kuweza kupelekea mwamuzi kuweza kukataa. Lakini kama angelikuwa anakwenda kutokana na kasi ya mchezo, lile lilikuwa goli halali. Kwa hiyo Azam na baadhi ya timu ambazo zinaonekana kama kuleta ushindani, lakini baada ya raundi ya pili wanaonekana kushuka, wanashindwa kunishawishi. Yawezekana wanashindwa kupata ile pressure ya washabiki. Unajua ile pressure ya washabiki ukiwa unaifeel wewe mchezaji, unajua kwa jinsi gani wale watu wanaumia, kwa sababu leo watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda Nangwanda sijaona, watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda Mbeya, watu wa Dar es Salaam wanaenda Tanga. Hiyo yote kushow love kwenye timu yao, lakini unaposhindwa kupata matokeo mazuri, mwisho wa siku wataanza kushout wale, na wakishout wewe lile joto utalifeel ukiwa kama mchezaji. It means kwamba utaenda katika uwanja wa mazoezi, baada ya uwanja wa mazoezi utaenda katika uwanja wa kuchezea mechi, utapambana kwa ajili ya nembo ya klabu na vile vile utapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ili wale mashabiki wasiweze kuumia. Kufungwa kupo, hatukatai, na ndio maana Simba katika raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili kafungwa mechi moja, ametoa sare mechi moja. Kwa hiyo hiyo ni kuonesha kwamba kwenye mpira lolote linaweza kutokea, lakini Azam ile pressure kutoka kwa mashabiki, wanachama na baadhi ya viongozi hawaifeel. Ndio maana kuna muda wanacheza, sio kwamba wanacheza labda hawajui, wanacheza, lakini ile hamu ya kuweza kusema tucheze kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya washabiki wetu, kwa ajili ya benchi ya ufundi sio na nini, wanakuwa hawana.
Na ndio maana Prince Dube aliwahi kunukuliwa akisema hata viongozi pia wanashabikia hizi timu kubwa mbili.
Umeona Yes, na huwezi kukataa. Yani kuna umri hawezi kukwambia eti mimi sio mshabiki wa Simba. Umeelewa? Yani wewe ukishazaliwa kuanzia miaka ya 70 huko nini, huwezi kuikataa Simba na Yanga, isipokuwa watu wanaficha tu hisia zao kwa sababu ya protocol za kazi. Lakini muda mwingine sisi tumekuwa hatuna elimu kubwa kuhusiana na michezo. Mimi leo nikisema mimi mshabiki wa hapa wa Mbeya City, kuna mtu atadoubt, ataniambia huwezi kuwa mshabiki wa Mbeya City. Umeelewa? Ni kwa sababu ya aina ya makuzi nilokulia nayo na umri wangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo mimi naona Azam inawafanya waendelee kustruggle.
Okay, hizo zilikuwa ni dakika 45 za Dimba la Michezo. Tunakwenda mapumziko na tukirudi tutakuja na pointi tatu ambapo tutakuja kuangalia mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka jana, lakini pia tutaangalia mechi ambazo zitaendelea. Yes, tumerudi tena na kama tulivyokuambia, tukirudi tutakuja na pointi tatu muhimu, ambapo kwenye pointi tatu tunagusia mechi zote za kimataifa. Na leo Martin Mwakiposa, tuna mechi ambayo imechezwa jana. Mechi ambayo imechezwa jana ilikuwa ni mechi dhidi ya Everton na Liverpool, na tulizungumza jana kidogo hapa na ukasema hii ni dabi. Kuna jina ulilitumia mwenyewe.
Merseyside derby.
Yes, ulisema ni dabi na ukasema Haitakuwa rahisi kwa Liverpool kuchukua ushindi, lakini pia haitakuwa rahisi kwa Everton pia kuchukua ushindi, lakini ukasema itatoa magoli na kweli ilitoa magoli. Sasa tupate maoni yako tena, unaizungumziaje mechi hiyo ilivyochezwa jana, ilikuwaje? Maanake ni kama ilisha na vurugu fulani.
Ukizungumzia Merseyside Derby ni miongoni mwa dabi kubwa nchini England. Na ukizungumzia Everton ni miongoni mwa timu ambayo ina historia kubwa sana pale EPL. Walikutana na Liverpool ambayo kwa siku za karibuni ilionekana sana kuweza kuionea Everton toka ujio wa Jurgen Klopp, walionekana kuweza kuwafunga mara kadhaa Everton, lakini kuelekea katika mchezo wa jana kulikuwa na hali ya sitofahamu, na hii nilizungumza mwanzo kwa sababu niliamini Everton wasingeweza kukubali kuweza kupoteza tena, kuonekana mteja kwake, na dakika ya 95 kuelekea mpira mwishoni Everton wanafunga goli la pili na kusawazisha na kuonekana mechi inaenda sare ya goli 2.
Dakika za mwisho.
Sasa baada ya hapo kilichofuata ni vurugu kubwa, ni vurugu kubwa kwa sababu ya ukitizama ile mechi ilionekana kama Liverpool wameweza kupata matokeo moja. Liverpool amekuwa na kiwango bora sana msimu huu na ujio wa mwalimu wao mpya anaweza kuibadilisha Liverpool kwenye falsafa yao. Kuna eneo binafsi nikitizama Liverpool naifananisha kama Jurgen Klopp, eneo moja tu wanapotoka katika katikati ya uwanja kwenda kumaliza katika eneo la ushambuliaji wamekuwa na kasi kubwa sana na wamekuwa hatari kubwa sana na hii ndio imekuwa silaha kubwa sana kwa Liverpool wanapotoka kwenda kushambulia, na ndio maana umeweza kuona msimu huu wamekuwa na namba nzuri, wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini kwa eneo la katikati kurudi chini bado wamekuwa na changamoto kuweza kutoka taratibu, na hii imeweza kuwasaidia hata katika mashindano ya kimataifa. Ukizungumzia Everton wamekuwa hawana mwendelezo mzuri, wamekuwa hawana mwendelezo mzuri kwa sababu ya aina ya makocha waliopo na aina ya wachezaji waliopo. Kupata sare ya 2-2 maana yake kumeweza kutoa fursa au wigo mwingine kwa vilabu ambavyo viko chini ya Liverpool kuweza kuonesha kwamba yes, tunaweza na tukaweza tukafanya na tukaweza tukawa sisi mabingwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Angalia tofauti iliyokuwepo mwanzo kati ya Arsenal na Liverpool, alama takribani 9 ilikuwa hivyo, lakini katika mchezo wa jana Liverpool anatoa sare goli 2-2, anarudi mpaka katika alama 7. Michezo yote 24 wako sawa. Tafsiri yake ni michezo miwili tu, endapo Liverpool atapoteza, maana yake atarudi katika eneo ambalo si salama. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukiangalia fixture ya Liverpool jinsi ilivyo, ana game na Newcastle, ana game na Newcastle, na game na Man City, ana game na Wolves. Hizi game zote ni ngumu, ni game ambazo zinahitaji matokeo. Kwa hiyo kama endapo atapoteza na Arsenal kaendelea kupata matokeo, maana yake tayari ubingwa umeshakuwa rehani.
Umekuwa rehani.
Unamsahau vipi Manchester City mwenye pointi 41 ambaye na mwenyewe anakimbiza mwizi taratibu kuhitaji kuelekea katika kile kinyang'anyiro. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi Liverpool pressure imekuwa kubwa. Liverpool anacheza mpira akijua kabisa kwamba endapo nitapoteza mchezo huu, maana yake kuna mtu atakuja na kuweza kukaa juu yangu. Kwa hiyo Liverpool kwa hivi sasa amekuwa na pressure kubwa kwa aina ya matokeo ambayo ameyapata katika michezo miwili mfululizo. Tulizungumza jana mechi ya kwanza kwenye FA aliweza kupoteza kufungwa, lakini mchezo wa pili wa jana anapata sare ya goli 2-2. Hii kwa namna yoyote, hata kwa wewe mwalimu, ni lazima uanze kuwaza kwamba nini ambacho kinaweza kutokea katika klabu yangu, lakini bado naona ni Liverpool ambao kama wataendelea kurudi katika ile fomu yao, kuna namna vile ambavyo wataendelea kupata matokeo mazuri.
Kadi za njano zaidi ya tatu, zaidi ya nne kabisa kwenye mechi moja, kadi nyekundu tatu, mbili kwa Liverpool, moja kwa wapinzani wao. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani, unaweza kuelezea?
Ilikuwa ni mechi ya vurugu, kwa sababu tunapozungumzia dabi ni wale ni mahasimu, unaelewa, ni kama ni mahasimu, kila mmoja anataka kuonekana kwamba yeye ana uwezo kumbiti mwenzie, hawi mnyonge. Na mtu ambaye aliingia katika mchezo huo akiwa mnyonge ni Everton, na walicheza katika uwanja wao wa nyumbani unaitwa Goodison Park. Ule uwanja wao wa nyumbani ndio wanaotumia hivyo, na ukiangalia na walikuwa na uhitaji sana wa matokeo, na ndio maana kuna maneno amezungumza Van Dijk baada ya mchezo kuisha, kawaambia hilo ndio kombe lenu nyinyi Everton, hamna kombe jingine. Tafsiri yake anajua kilichokuwa kinakwenda kutokea katika huo mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Everton matokeo yale kwao yamekuwa bora, kwa sababu pointi moja imeweza kuwasaidia kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, lakini kwa misimu takriban 4 alikuwa hana maendelezo mzuri kwa Liverpool toka Jurgen Klopp amekuja, sikumbuki mara mwisho alipata lini matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa matokeo katika mchezo wa jana kwa Everton kwao imewasaidia, imeweza kurudisha morali kuweza kuona sasa yes, weekend tukikutana na Liverpool tunaweza kupata matokeo.
Sawa, na hapo kesho kutakuwa na mchezo mwingine ambao nao weekend iliyopita ulikuwa wa moto kiasi chake, Brighton versus Chelsea, yeah.
Chelsea.
Ambapo Chelsea tunaona alikubali kufungwa, ilikuwa ni FA, lakini kesho wanakutana kwenye ligi tena. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ukitaja Brighton amekuwa ni miongoni mwa timu ambazo anajua kuvinyoosha vilabu vikubwa. Amekuwa anajua
Wanaita timu ya vilabu vikubwa.
Kwa sababu msimu huu Arsenal ameambulia pointi moja tu kwa Brighton. Manchester amepoteza. Umeelewa? Man City sidhani kama alipata matokeo. Na mwenyewe kuna namna matokeo yake hayakuwa mazuri. Katika ule mwendelezo wa poor performance miongoni mwa timu iliyomfanyia kwa hivyo naye pamoja na Brighton. Kwa hiyo unapozungumzia Brighton ni timu ambayo ilikuja kwa muda mfupi ikaitengenezea jina na ikaweza kuuza wachezaji wengi katika vilabu tofauti tofauti. Mfano tu mzuri mchezaji ambaye namkumbuka ni Trossard ambaye anacheza katika klabu ya Arsenal.
Arsenal.
Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameuza. Lakini kuna bwana mdogo mwingine alikuwa midfield, wameuza, wameenda katika klabu ya Chelsea. Naye msimu kadhaa alikuwa katika klabu hiyo. Bado kuna wachezaji wengi ambao walikuwepo pale wameenda kuuzwa katika vilabu vingine. Tuliamini kwamba Brighton baada ya kufanya zile biashara pengine performance yake ingeweza kushuka, lakini amekuwa na mwendelezo mzuri anapokuwa katika kufanya biashara na kuendeleza performance yake. Na hii ndio inawashangaza wengi, kwa nini Brighton anafanya biashara lakini bado anaendelea kuwa na mwendelezo mzuri Kwa hiyo unaposema kumfunga Chelsea, sio Chelsea tu kama nilivyokueleza, amefungwa Arsenal, amepata sare mbili, Manchester United kapoteza, sijui umeelewa.
mzuri wa matokeo.
Manchester City hakupata matokeo mazuri. Kwa hao wanaozungumza wote ni Big Four na ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana. Tafsiri yake ni lazima umheshimu yule mpinzani ambaye unaenda kukutana naye. Chelsea alianza vizuri. Chelsea hapa katikati anaonekana kuja vizuri sana. Ni miongoni mwa klabu ambayo imesajili vijana wengi sana, lakini kinachotokea si kile ambacho wengi walitegemea. Chelsea kwa mimi namuogopa sana yule bwana mdogo wa Kiingereza. Kwa anamuita nani yule bwana mdogo wa Kiingereza? Yuko pale anaongoza safu ya ushambuliaji pale mbele. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana na alishawahi kuwafunga Manchester hat-trick kama nitakuwa niko sawa sawa. Kwa hiyo kwa Chelsea bado na wenyewe nawaona safari hii wameshuka, hawajaa katika ule uwezo mkubwa ambao wengi walizania. Na ukumbuke Chelsea walitumia kiasi kikubwa sana cha usajili kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo kama ataendelea hivi kupoteza michezo, maana yake wachezaji, benchi la ufundi watakuwa na maswali mengi sana kujiuliza ni nini ambacho kinatokea wakati wanaamini wana safu bora na wana wachezaji waliokuwa bora.
Sawa, tumalize sasa na utabiri wako. Kuna mechi sasa hizi ambazo mimi kama ninavyopenda kukuuliza utaniambia kama unahisi nani atashinda, nani atapoteza au mechi itakuwaje. Tukianza na itakuwa kwenda kuchezwa leo muda mchache baadaye, JKT Tanzania versus Singida Black Star.
Na hapa Singida mazima.
Singida mazima.
Yeah.
Sawa. Kesho kuna KMC nakutana na Young Africans.
Na hapa Yanga mazima.
Yanga mazima.
Yeah.
Sawa. Brighton na Chelsea
inatoa GG.
Inatoa GG. Sawa. Leicester City atakutana na Arsenal kesho kutwa.
Arsenal anashinda.
Arsenal anashindwa.
Anashinda.
Sawa. Na mechi ya mwisho Manchester City na Newcastle.
GG inatoa.
Inatoa GG.
Yes.
Sawa, basi tutakutana hapa hapa. Kama itakuwa hivyo au kama haitakuwa hivyo tutajua na utatuambia kwa nini. Lakini kwa leo tunaishia hapa. Martin Mwakiposa, tunashukuru sana kwa kuwepo na sisi.
Shukrani sana.
Ya, ulikuwapo nasi kwenye Dimba la Michezo, pointi 3 pamoja na dakika 45 ambazo umepata dondoo mbalimbali za kimichezo na natumaini zitakuwa zimekusaidia kwa namna moja. Hatuna la ziada. Tunamshukuru tu anayetufanya tuwe hapa, Maskani Sinza A, karibu na serikali za mtaa.
Safi,
Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine, asante.